Wananchi wa mkoa wa Kigoma wamesema mpango wa vifurushi vya bima ya afya ni mpango mzuri unaolenga kuwakomboa kwa kuhakikishia upatikanaji wa huduma za matibabu wakati wowote wanapopatwa na magonjwa. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema mpango wa vifurushi unampa mwananchi fursa ya kuchagua huduma anazotaka kwa gharama nafuu na kuwa na uhakika wa kupata matibabu katika mkoa wowote nchini.
Nahamasisha wakina mama wenzangu wote wajitokeze kukata bima na wala wasiokopi. Kadi hii inamwezesha kila mwanamama kufika mahala popote anapotaka na akapata matibabu popote pale anapotaka. Inasaidia kwa kipindi ambapo maradhi yanakupokupata unapokuwa huna chochote, lakini utakapokuwa na bima umeshajiwekea, popote pale unakwenda, hospitali aina yoyote unakwenda na huduma popote pale unapata.
Kwa kuja mpango huu tunapenda tuishukuru sana serikali. Pili, napenda niwahamasishe kila mmoja aweze kujiunga kwenye mfuko huu. Katika mfuko huu tunapata manufaa mengi. Mimi baada ya kuhamasika mwenyewe naamua kuwa balozi wa hili swala, kwa sababu matatizo kama matatizo hasa magonjwa hayanaga hodi, lakini vipato kulingana tulivyo navyo ni vidogo sana, na kujitibia wenyewe kwa wakati inakuwa ni ngumu, lakini ukiwa na bima hii itakusaidia muda wote kupata matibabu yanayoweza kusaidia kuimarisha afya yako.
Nimehamasika na mimi nikate bima ya afya, maana kuna kipindi niliugua nikadondoka chini, nikapasuka mguu. Nilitafuta hela nikaenda kwa mganga, na ningejua kama ningekuwa na bima ya afya ningeenda kutibiwa hospitali, lakini kwa vile nimekuja kwenye bima ya afya nimeuona umuhimu wa bima wa afya, najua nitakata tu.
Kwa kweli nimehamasika na kupata hiki kitambulisho cha bima ya afya. Nawaambia wananchi wenzangu, akina mama wenzangu, ili tujitahidi tujiunge na sisi kwenye bima ya afya, ili tuwe tunatibiwa kwa kulinga, kwa kujiamini. Yaani tukifika hospitali kwa kweli na sisi tuwe tunaonekana kama ni watu, ni wagonjwa wazuri.
Akizindua mpango wa uhamasishaji, mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga ameagiza viongozi wote wa mkoa huo kuhakikisha wanaubeba mpango wa vifurushi kwa kufanya kampeni ya nyumba kwa nyumba ili kuhakikisha wananchi wanakuwa na uelewa na wanachukua hatua ya kujiunga, kwa kuwa bima ya afya ni mfumo bora unaotumika katika mataifa mbalimbali kwa ajili ya huduma za matibabu.
Tumekuja kwenye mfumo bora ambao umejaribiwa mataifa yote duniani wa bima ya afya. Wenye magari mnajua mnaweka bima, si ndio? Wakati mwingine ni lazima, ingawa wapo wajanja wajanja wanakwepa kwepa. Sasa hii ni bima yako wewe, afya yako wewe binadamu. Kama unaweza kuwekea bima ya afya gari, unashindwaje wewe au unadharau vipi wewe kujiwekea wewe mwenyewe bima? Na vifurushi hivi vimerahisishwa kwa fedha hiyo iliyoambiwa 192,000 ni sawa na shilingi 500. Mimi si mtu wa hesabu, lakini nilipiga piga hesabu hapo, ni sawa na shilingi 500 kwa siku. Na mimi naagiza viongozi, sisi tukiagizwa jambo linakuwa ni la kioperesheni, kiutendaji. Twende nyumba kwa nyumba, upenu kwa upenu, chumba kwa chumba, kuhakikisha kwamba wananchi wanajiunga na mfuko.
Wakati wa uzinduzi huo, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kudumu ya huduma za maendeleo ya jamii Mheshimiwa Peter Serukamba amekemea upotoshaji unaofanywa na baadhi ya wanasiasa kuhusu mpango wa vifurushi vya bima ya afya.
Ndugu zangu, mimi nawahamasisha, naombeni sana tusisikie porojo zozote. Ukiona mwanasiasa anapinga vifurushi, huyo ni mwanasiasa uchwara, ni mwanasiasa asiyejali jamii yake, ni mwanasiasa ambaye haendi hospitali kuona watu wanapopata shida, watu wanapopata shida wanakufa kwa sababu hawezi kulipia matibabu.
Mwanasiasa tu wa namna hiyo anaweza kapinga vifurushi. Na heshima ya taifa lolote, narudia tena, heshima ya taifa, heshima ya familia, heshima ya mtu ni uwezo wako wa kusomesha watoto wako, ni uwezo wako wa kujitibia, ni uwezo wako wa kutafuta chakula chako.
Mama Makinda ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya NHIF anasisitiza umuhimu wa wananchi kuwa na bima ya afya, kwani bima inamfanya mwananchi kuwa salama na ni mlinzi kwa familia.
Huyu ndugu yetu huyu wa bodaboda aliyepata ajali hapa, bahati yake na nadhani wana utaratibu wa kuchangia na hao watu wa bodaboda milioni 11. Kumbe angekuwa na bima angechukua kile kikadi tu, angelazwa hiyo miezi 8, hatoi senti yoyote, chakula hospitali anakula, matibabu yote anapewa, mpaka hiyo kipindi chote hicho kwa 100,000. Alafu haizuri kama ukitibiwa mara moja hurudi tena, unarudi mara tatu mara nne. Bila bima huna maisha. Sijui ni kwa sababu gani gharama za kutibiwa sasa ni nyingi. Kumwona daktari peke yake ndio hela hii ya jipimie mwenyewe.